Poa.
Majina nani?
Hatu Yanga.
Yanga na wewe?
Tristoto.
Unajisikiaje kwanza leo mmecheza mechi ya 28 na mmeibuka na ushindi leo?
Mimi najisikia furaha lakini sio sana kwa sababu da ushindi bila Mayele kushinda inakopo da. Au nakopo furaha ya kawaida yani. Sasa hivi tunashangilia, tunahitaji Mayele achukue kiatu kiukweli.
Lakini sasa hivi anakimbiza.
Kwa anayesema kwamba Utanzania kwanza sio kweli. Wao wakati kina Kagera wanachukua kina nani huko hawalikuwa hawaoni Utanzania?
Au alikuwa Burundi?
Au walikuwa Burundi wale?
Kwa hiyo una uhakika Mayele anaweza akachukua hiki kiatu?
100%.
100%. Mnaombea nini mtani wenu kuelekea mechi zijazo? Maana mmebakiza mechi mbili na mnaenda kupokea ubingwa Mbeya.
Yaani kama tulivyoambia mwanzo kwamba Yanga bingwa bila kufungwa, yani ipo hivyo. Yaani hakuna timu ya kuifunga Yanga, labda akija sana akizuia apate suluhu. Lakini kumfunga Yanga kwa msimu huu atasubiri sana.
Kiwango cha leo mchezaji gani amekukosha zaidi?
Feitoto toto ya Pemba amenikosha roho yangu, ila yale mashuti yake atakuja kuwa watu bana. Yale mashuti atakuja kuwa watu. Na imani ile goli limetonesha vidonda vya watu.
Kwa nini? Kina nani hao?
Wanajijua kilichowakuta watu CCM Kirumba mwana.
Kina nani?
Makolo. Yaani lile goli alofunga Faisali leo na imani, yani kama ni moyo sasa hivi unavuja tena damu. Yaani unatoa damu. Fei fundi.
Mmebakiza mechi mbili. Je, mtaweza kuendelea na mchezo wenu hivi hivi bila kufungwa?
Sasa nani ananifunga kwa mfano?
Au hamwezi kutobolewa?
Nani ananifunga?
Na Mbeya City.
Ambaye anayejiweza kuifunga Yanga anitafute kesho asubuhi.
Na Mbeya City pia mechi ya mwisho na Mtibwa.
Huyo Mbeya City kama ana uwezo wa kuifunga Yanga anitafute mimi Tris Toto kesho asubuhi.
Uwanja wa Mkapa mlitoa naye sare. Kwao sasa mnakwenda.
Kaka, nasema hivi, sare ile ya kubebwa.
Sare ya kupewa.
Tumeelewana? Kama yeye kweli Mbeya City ana uhakika wa kuifunga Yanga nitafute mimi kwanza.
Nani aliwabeba? Kwa usajili huu ambao Yanga ameufanya msimu huu mnawaambia nini GSM?
Yaani kwa kweli tunawashukuru sana GSM. Yaani tusipotoa shukrani zetu kwa GSM tutakuwa yani ni watovu wa nidhamu.
Tutakuwa
Kwa hiyo mnampa urais Engineer Hersi.
Yaani kama inawezekana kwa nini anyimwe? Yaani kama anafaa kila idara kwa nini anyimwe?
anapita bila kupingwa.
Yaani huyo ni rais bila kupingwa. Anaachaje kupewa kwa mfano?
Watumeni salamu watani zenu.
Mtani pole sana. Ajipange msimu ujao, ila sijui ajipange kwa kipi, kwa sababu vyuma vinavyoshuka.
Yaani
Tukutane tarehe 26 airport mapema sana, tunalipeleka kombe letu Salamanda.
Ziki.
Tukutane kwanza Jumapili tulipeleke kombe letu Salamanda, alafu twende kidimbwi tukaenjoy kama alivyosema msemaji la dunia.
tunawaalika jamani, tunawaalika Makolo. Makolo tunawaalika katika sherehe ya kupokea kombe letu Terminal 3 pale uwanja wa ndege. Karibuni sana Jumapili mapema, tuna sherehe za ubingwa.
Mapema sana tutakuwa hapo.